Mimi kwa majina naitwa Mr. John George Mrema, ni mtaalamu wa afya pia. Labda kwa kuongelea kile nilichokiongea pale, hivi vyuo vya afya vinatoa mchango mkubwa sana katika kuboresha afya ya Watanzania, na hasa kama vitasimamiwa kwa ubora ule ambao hizi regulatory body kama NACTE kwa kushirikiana pamoja na Wizara ya Afya watafuata zile taratibu ambazo zinasimamiwa na NACTE na Wizara ya Afya. Kwa mfano mzuri ni hapa Excellent, ukiangalia utaratibu wao, tumepita pamoja kuangalia haswa zile skill lab, maana unajua tunapoelekea sasa hivi wanafunzi wanatakiwa ni mtaala ambao wanauita mtaala ambao ni competence based, ni mitaala ambayo inataka kuona wanafunzi wanakuwa na umahiri, sio kupata tu ule ufahamu tu wa kusoma kwenye vitabu au kufundishwa darasani, lakini ule yeye mwanafunzi anaweza akafanya kitu gani. Kama tulivyozungumza pamoja kwenye hizi skill lab ambazo walizonazo, zinaonyesha kabisa wazi kwamba mwanafunzi atakayehitimu kwenye chuo kama hichi anaweza kupata kile ambacho NACTE pamoja na Wizara ya Afya wanakitegemea, yani ule umahiri ambao unaongelewa kwenye hii mitaala wanaosoma wanafunzi. Ukiangalia kabisa kinasadifu kile ambacho kina miongozo inaelekeza. Na kwa maana hiyo basi wale wataalamu watakapotoka, watakapoenda kwenye soko la ajira, wale walaji ambao ndio Watanzania sasa ambao wanakuja kuhudumiwa na hawa wahitimu watapata huduma na kuweza kutimiza zile ndoto za Wizara ya Afya kuweza kutoa huduma bora kwa Watanzania. Na ndio maana ukiangalia hata serikali yetu ilichofanya, imejenga facility nyingi kwa ajili ya wataalamu wa afya. Na hizi facility kuzijenga ni hatua mojawapo. Changamoto itakayobaki hapo ni kupata wataalamu ambao wanaweza kukidhi viwango ambavyo wataweza kutoa huduma kwa wataalamu wananchi kwa kiwango ambacho kinachotarajiwa. Maana wizara inajenga facility, vyuo hivi vinazalisha wataalamu. Kama havitawazalisha wataalamu wenye viwango kusudiwa, hata hizi facility ambazo rais anapambana kuzijenga kwenye kila kona ya nchi yetu zitakuwa hazina maana. Ndio maana taasisi kama hii ukiangalia mazingira, miundombinu iliyopo ya kufundishia, unaona kabisa ni wazi kwamba kuna mahali ambapo taifa hili linaelekea. Serikali itakavyotoa nafasi nzuri zaidi kwa taasisi za hivi, hata zile mission na vision ya Wizara ya Afya itafikiwa na hata kuliwezesha taifa kuwapata watu wenye afya. Maana kwa taifa hili bila kuwa na watu wenye afya, hata ujenzi wa hili taifa utakuwa ni questionable, utakuwa na maswali mengi kwamba wataalam kama wafanyakazi watashindwa kupata huduma bora, hata afya zao kwa kukosa wataalamu wenye kuweza kutoa huduma za afya zenye kiwango, basi hata taifa lenyewe lita collapse. Ndio.
Kwa majina ninaitwa Msaada Daudi Barula, ndio mimi ni mkurugenzi wa vyuo vya afya Excellent kwa Tanzania nzima. Na siku ya leo tumekuwa na mahafali ya 7 ya wahitimu waliohitimu katika fani zao mbalimbali za afya pamoja na jamii, na ambayo yamefanyikia hapa kampasi ya Kibaha, chuo cha afya Excellent. Na leo tumebahatika kuwa na wahitimu zaidi ya 200, zaidi ya 200 kati ya wahitimu zaidi ya 1500 tangu chuo kianze. Na tumeona mafanikio makubwa kushiriki katika kuzalisha wataalamu katika fani ya afya. Wataalamu wengi wanaoingia sokoni, wanaoingia katika jamii mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma. Na tunamshukuru Mungu, vijana wetu wanaotoka katika vyuo vya Excellent wanakuwa na umahiri wa pekee, na mimi binafsi nimeshuhudia namna ambavyo soko linawashambulia. Lakini tuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kutupa nafasi sisi kama Excellent kushiriki katika kuzalisha wataalamu, kwa sababu tunajua jamii zetu zinahitaji huduma za afya ambazo pamoja na vituo na vituo mbalimbali vya afya na hospitali ambavyo vinahitaji wataalamu.
Kwa hiyo kwa namna ya pekee serikali imetuamini ikatupatia nafasi ya kushiriki kuzalisha hao wataalamu, na jambo hili ni la msingi sana, kwa sababu kati ya jamii zetu matatizo ya kiafya yako ya namna tofauti tofauti, na kwa kadiri tunavyoendelea, kwa siku zinavyoendelea, mambo yanakuwa mabaya sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuja na mikakati ya kuzalisha wataalamu wa afya ambao wataingia katika jamii zetu kuboresha huduma za afya. Na sisi tunaamini kwa kufanya hivi tunachangia sana katika ilani ya chama tawala ambacho ina sisitiza kutoa huduma bora za afya kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Peter Thomas Magili, ni muhitimu wa chuo cha afya Excellent College. Namshukuru Mungu kwanza kwa kuhitimu, na pia ninarudisha shukrani kwa wazazi, na mchango wetu sisi wa kuhitimu hichi chuo cha afya cha Excellent ni tutapeleka huduma kwa jamii, tutawafundisha magonjwa mbalimbali, namna ya kutibu, jinsi ya kuondokana na matatizo. Yapo magonjwa na magonjwa mengi sana, ila kuna magonjwa ya akili ambayo yanawakumba watu, ni changamoto ambayo inakumba jamii nzima.
Kwa majina naitwa Stella Gwea kutoka Excellent College. Baada ya hapa natarajia kuwakilisha vyema chuo changu kwanza, na cha pili kufanya kazi kwa weledi na kwa bidii. Kupitia fani yangu nitahakikisha kwamba watu wanatumia matumizi sahihi ya dawa. Mfano, mtu amekuja labda anaumwa, yani wengine wanatumia dawa kabla hawajapima. Tutahakikisha kwamba watakuwa wanapima na wanapata dawa za sahihi na wanatumia dawa kwa wakati sahihi.